Habari, naitwa Tuganile Abraham Mwakarobo, ni mkurugenzi wa 2ghaafilmtz. 2ghaafilmtz ni kampuni mpya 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 kabisa mjini. Na ni kampuni ambayo imepata usajili wake BRELA na Baraza la Taifa BASATA Tanzania. Kwa hiyo katika usajili wetu tumesajili kampuni ambayo itakuwa inadili sana na mambo ya sanaa. Na sanaa ambayo itakuwa inadili nayo sana ni uigizaji. Kwa hiyo wale waigizaji, nafasi yenu. Lakini hii ni nafasi kubwa sana kwa wasanii chipukizi. Tunahitaji, tunataka na tunahitaji kufanya kazi na wasanii wachanga, wasanii ambao wanachipukia, wasanii ambao wametafuta nafasi kwa siku nyingi, muda mrefu. Msanii mchanga, sio mchanga kama vijana wadogo, hapana, lakini kuna wale wengine hata pia ni watu wazima, lakini pia wametafuta nafasi lakini hakuweza kufanikiwa kupata. Kwa hiyo uwe ni jinsia zote, za kike, za kiume, uwe binti, uwe kijana, uwe baba, uwe mama, tunakaribisha hii nafasi kwa ajili ya wasanii chipukizi. Hii ni nafasi yenu nyie kama wasanii chipukizi, ichukue. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo nyie tutawapata wasanii wachanga ambao tutaenda kufanya nao kazi. Njia ni rahisi sana ya kuwapata, rahisi mno tena mno. Kwa hiyo asante, teknolojia imesaidia. Kwa hiyo tunaweza tukawapata kwa urahisi. Kwa hiyo utakachokifanya wewe kama msanii chipukizi, utajirekodi video. Kwa hiyo lakini kabla hujajirekodi hiyo video, zingatia vigezo na masharti, ambayo vigezo na masharti ni rahisi sana. Hakuna ugumu wowote. Ugumu utauweka wewe pale utakapokuwa umekiuka vigezo na masharti. Kwa hiyo namba 1, ongea Kiswahili. Kiswahili, lugha yangu, lugha yako. Wewe kama Mtanzania, ongea Kiswahili. Usiongee Kiingereza, usiongee Kifaransa, Kibonju, sijui Kihola, Kispanish, nini, vyote tupilia mbali. Kiswahili kwanza ndo lugha ambayo tutaitumia kisawasawa katika kazi zetu zote. Na kitu cha pili, makeup. Sasa wale maslay queen wenzangu ambao tumeshaanza kupata kupaka makeup kidogo ndo uonekane vizuri. Sio mbaya kupaka makeup, lakini kwa uhalisia ambao tunautafuta zaidi, usipake makeup yoyote. Mapoda, ma lipstick, mawanja, si manini, ma eyeliner manini, tupilia kule. Kwa hiyo kitu cha kwanza, yani hakikisha makeup hauna usoni. Yani kuwa ile kabisa ile Mwafrika mwenyewe, yani Mwafrika mwenyewe original. Yeah. Alafu kitu cha tatu ni kwa mabinti, kina mama, jitahidi sana usizibe uso wako. Yani uso wako unatakiwa uonekane, hata kama labda umesuka, labda ile umeshonea weaving au umevaa wig, hakikisha yani angalau uivute kidogo, yani uivute kidogo kwamba sura yako tuione vizuri, muonekano wako ule asilia wenyewe tuone vizuri. Kwa jitahidi sana. Pia nafikiri ni kitu cha tatu, ya kitu cha tatu cha nne. Kwa tumeongelea lugha ya Kiswahili na makeup, nywele. Kwa hiyo hii kitu cha nne. Nne, hakikisha unarekodi video ya dakika 1. Yani isizidi hata ile sekunde kante, isizidi. Kwa ni dakika 1 tu, sekunde 60. Inaweza ika sekunde 59, 58, lakini isizidi sekunde 61, 62, 63, sekunde 60 inatosha kuigiza kile kitu ambacho unajua kabisa kwamba nikituma hawa 2ghaafilmtz hawa lazima nitaenda nitawakonga mioyo yao. Kwa hiyo hakikisha una video ya dakika 1 inatosha, alafu utatutumia. Na ukitutumia hiyo video na namba ambayo ipo WhatsApp, kwa sababu tumesha post tangazo kupitia Instagram, ambayo Instagram yetu ni 2ghaafilmtz, Na ile 2ghaafilmtz mwanzoni pale haianzi na TU, inaanza na namba 2. Kwa hiyo unaandika ile 2 GHAA Film TZ. Kwa pale utapata kuona lile tangazo ambapo kuna namba ya simu na ndo kuna pia kuna jina la YouTube yetu hii ambayo tunaitumia, ambayo jina ni hilo hilo 2ghaafilmtz, ambapo hapa YouTube utapata kuona yani mwendelezo mzima wa zoezi zima ambalo tunawatafuta hawa wasanii na jinsi gani tutakavyokuwa tunawapata. Kwa hiyo uhondo mzima utakuwa hapa YouTube. Utapata kuona kila kitu. Hatutaficha kitu chochote kile. Yani kila kitu kitakuwa hapa. Kwa watu pia ambao mtakuwa mnaangalia mkiwa majumbani popote pale, mnaweza pia mkawa mna comment kutusaidia pia, kwa sababu sisi kama sisi ndio tunaweza tukawa ni majaji tukachagua kwamba ni watu gani wanafaa, lakini pia tunatakiwa kuwa na jicho la tatu, la nne, la tano, hata majicho 1000, macho 1000, 10,000 ambao pia anaweza kawa anatusaidia pia kuangalia hili swala zima, ili mradi tufanye kazi ambayo yenye ubora, kazi yenye kiwango kizuri. Kwa hiyo hii ni nafasi yenu nyinyi wasanii kama wachanga, itumieni, usiiache. Utakapokuwa umesharekodi hiyo video dakika moja, utakapo sasa kutaka kuituma kwa hiyo namba ya WhatsApp, hakikisha utakapoenda pale kwenye WhatsApp umeshaiweka ile video yako, usisahau. Yaani usitume video tu peke yake. Tuma video pale chini kwenye caption, andika jina lako, andika umri wako na mahali ulipo. Kwa ukituma hivyo itatufikia, itakuwa na maelezo yako binafsi, itatusaidia sisi jinsi gani ya kukupata wewe kwa urahisi zaidi. Lakini kama utatuma tu video peke yake afu na maelezo tena ukatuma peke yake, bado itatupa ugumu. Hakikisha unaandika majina kamili, sio AKA. Hapana. Andika jina la kwanza, la pili, la tatu. Kama unatumia majina mawili, unatumia matatu, andika yote, umri wako na mahali ulipo. Kwa hiyo tutakupata. Na tukishapokea hizo video zako, kwa sababu hiyo namba ni WhatsApp tu, utapiga, ukisema upige labda utume message ya kawaida, hutapata mawasiliano yoyote yale. Kwa hiyo subiria, tukipata video yako sisi tutawasiliana na wewe, tutakujulisha kwamba kitu gani kitakachoendelea. Lakini usiache kutufollow Instagram na kusubscribe pia hapa YouTube, na kwa kujua kwamba kupata ule uhondo wa kitu gani kinachoendelea. Hii ni nafasi yako kama wewe msanii mchanga unachipukia, msanii unayetamani kuonyesha kipaji chako, na pia usikate tamaa. Ukituma hiyo video tutakutafuta tu, kwa sababu 2ghaafilmtz ni kampuni ambayo tutaenda kufanya kazi nyingi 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 mno, hazina hesabu kusema labda tunafanya tu labda kazi moja tu afu tumemaliza. Hapana, tunaenda kufanya kazi nyingi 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 mno. Kwa hiyo usikate tamaa, tutakutafuta, tutakupata, utafanya kazi, utaonyesha uwezo wako. Wewe kama wewe msanii mchanga, tambua kipaji chako ni dhahabu. Kwa hiyo wewe ni dhahabu. Asante.